Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Karibu mtazamaji, inawezekana unaposikia mkoa wa Shinyanga fikra zikajengeka juu ya mauaji ya vikongwe ama almasi ya Mwadui. Jicho letu mikoani leo tupo mkoani hapo tukiangazia tatizo la ndoa za utotoni, ikitajwa bado ni changamoto katika mkoa huo ambapo takwimu zinaonyesha kuwa mkoa huo unaongoza kitaifa. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, miaka 4 iliyopita watoto wa kike 16 huolewa kila siku mkoani humo. Sambamba na utafiti huo, pia utafiti wa chama cha waandishi wanahabari wanawake Tanzania TAMWA unaonyesha kuwa mkoa wa Shinyanga umekuwa ukiongoza kwa kuwa na asilimia 59 ya tatizo hilo kwa mwaka 2013 na 2014. Waandishi wetu Projestus Binamungu na Samuel Dida wamekuwa Shinyanga kutafiti tatizo hilo na wameandaa taarifa ifuatayo.
Ni mwanzo wa siku katika kituo cha Agape kinachotoa elimu ya sekondari mjini Shinyanga. Wasichana 69 wamekusanywa hapa baada ya kuokolewa katika ndoa.
Ndani.
Takriban wote waliolewa wakiwa watoto wenye umri chini ya miaka 18. Leocardia Reuben anayesoma kidato cha pili ni mmoja wao. Aliolewa kwa sherehe akiwa na miaka 14 na hata leo hajasahau.
Ile mwanzo nilikuwa najiuliza kwamba hivi labda nikibeba ujauzito atapunguza kunipiga. Na penyewe nilipobeba ujauzito ndo akazidi kabisa. Nikafikiria tena kwamba hivi labda nikijifungua huyu mtoto labda atapunguza kunipiga. Na penyewe nilipojifungua ndo ikawa balaa kabisa. Yaani akawa ananipiga mara ananizuia hata kupika chakula.
Mapumziko ya Jumapili yanamfikisha Leocardia kijijini kwao Iseremagazi, jirani na mji.
Mpokee mama.
Ana mtoto wa miaka 3, kidhibitisho tosha cha iliyokuwa ndoa yake.
Huwa najisikia vizuri sana. Maana mimba yake kwanza nililea kwa shida na mpaka ikabidi kwamba nimwachishe kunyonya niende shule. Ndio yani nakumbuka mbali sana nikimuona huyo mtoto.
Hakika unakumbuka mbali, lakini kuolewa ni suala la familia kwa ubabe wa baba mwenye mji.
Anti lulu iki unamhala lulu ambu yene
Sasa huo ni uamuzi wa baba. Sisi tunaufuata tu kwamba ameamua sisomeshi mtoto wa kike. Nikanyamaza basi.
Humula tuhululu.
Wakati akina baba wanatupiwa lawama, mamlaka za serikali wilayani Shinyanga pia zinachagiza kuwa tatizo ni kwa familia.
Mnapeleka kesi mpaka mahakamani. Lakini inafikia mwisho wa siku wazazi wanakaa kule wanakubaliana. Sasa wewe kama serikali una mtoto anakuja anakataa anasema simjui. At the end mahakama inakuwa haina cha kufanya kwa sababu walishakubaliana.
Mtaalamu huyu anaonekana muhimu katika eneo hili kwa sababu anasafisha nyota za mabinti kuolewa, na kuolewa ni chanzo cha mali kwa familia. Asiyechumbiwa ama kusemeshwa na wanaume ni lazima afike hapa.
Wanasemaga wenyewe, mimi baba umeshaniponesha sasa hivi mwili wangu naona unaendelea vizuri. Naita zawadi hata ka 2000, ka 5000, hivyo hivyo, ka 10,000 kanatosha kwa mimi.
John Miola ni mwanaharakati katika mkoa wa Shinyanga, mkoa unaoongoza nchini kwa tatizo hili. Uzoefu wake unaonyesha vita ya ndoa za utotoni isiyo rahisi.
Pamoja tumepeleka polisi. Sasa hivi yule mshtakiwa aliyekuwa muuaji kaondolewa kwenye lile shtaka. Kaondolewa. Yule aliyekuwa bastman ndo kapewa kesi. Na naomba niwaambie, naomba niwape ushahidi. Mko tayari niwape ushahidi? Ushahidi mmoja ambako nimepewa summons ambako nahitaji kwenda kwenye kesi. Summons here.
Nyumbani, mama mzazi wa Leocardia anafurahishwa na maendeleo ya binti yake shuleni.
Tukusoma kana anapandikira 50.
Anaona kuna umuhimu wa kuchukuliwa hatua zaidi kukomesha tatizo hili.
Nali haya lishile unene nune nali haya giki lishile ilyakuyo
Mimi hapa nataka liishe hili la kulazimisha watoto kuolewa wangali wadogo wakati wanatakiwa kusoma.
nigini batali bado amaniyo hange ali ya haile kuja kujusoma.
Ingawa mamlaka mkoani Shinyanga zinatangaza kuwa na juhudi za kuelimisha jamii ili kukomesha tatizo hili, tatizo bado ni kubwa. Changamoto inasalia hapo.
Je, watateseka hivi mpaka lini? Kutoka Shinyanga vijijini, mimi ni Projestus Binamungu, Star TV.
Shukran Projestus Binamungu. Hivi punde nitarejea.